Lillahi alwahidul ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad mukawwir layla lan nahar tadhkirati liuli qulubi wal absar wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidina Muhammad al-fatihu lima ughliq wa khatamu lima sabaq an-nasiru haqqa bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kusikia, kusikiliza, kuzingatia, kufahamu ni dharura. Lolote linalosemwa huwa ni kweli au urongo. Ukweli na urongo akheri yake ipo. Dini pamoja na dunia, dunia pamoja na dini. Dunia ni sehemu ya kuishi viumbe wakiwemo wanadamu, lakini hatua inayokwenda huwa vinaanza kwa sile sile, mzizi, kishichina, hatimaye matunda, matawi na matunda kabisa. Hivi sasa tumo ndani ya mfungo wa Ramadhani na leo ni tarehe 20. Kwa mafundisho ya Mtume na jinsi walivyokuwa wanatenda maswahaba, usiku wa leo ambao ni usiku, kesho tunamkia 21, basi watu walikuwa wanahama wanaenda misikitini kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadri na kufanya itikafu. Na kwa bahati mbaya Ramadhani inatukimbia, lakini naamini kabla ya Ramadhani haijafika, wakati wa Rajabu na Shabani, watu walijiandaa kwa ajili ya kuipokea Ramadhani na kuikabili Ramadhani. Kwa maana walifanya maandalizi, ikifika Ramadhani wawe tayari. Maandalizi ninayosema si ya kununua unga wa ngano wala mchele wala mafuta ya Korea, isipokuwa maandalizi, kila mmoja alijiandaa kwa kusema mwaka huu Ramadhani inshallah nitafunga vizuri zaidi. Wale wevi, wazinifu, matapeli, wanywaji wa pombe na wengineo walikusudia katika nafsi zao, wakasema pombe basi, zina basi, utapeli basi, ninaifunga Ramadhani hii insha Allah, Mungu akinijalia naiacha kabisa, naacha kabisa haya matendo mabaya. Na wakaingia kwa Ramadhani wakafurahi. Na hawa hawakutamani Ramadhani iishe, kama alivyosema Mtume kwamba laiti watu wangejua siri iliyomo katika Ramadhani, basi wangetamani mwaka mzima iwe ni Ramadhani. Kwa hiyo hivi sasa baadhi yao wanalia, wanasikitika, wahalu majar. Katika roho nne za dunia ambazo ni kawaidi duniawia, zimebeba ulimwengu, kwa maneno ya baba ya mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho nne za dunia, Mtume akiwa ndiye kiongozi wa roho hizo. Na sisi tumeamua kuyasema maneno ya Mtume kwa sababu tunaiaga Ramadhani Ili wale waliofunga vizuri kwa bahati nzuri wakafanikiwa huu msamaha uliopatikana katika kumi la kati, kwa sababu ni kumi ambalo leo tunamalizia ni la msamaha, na tunaingia itiqu minan nar, watu kuacha huru. Basi inabidi tuwafundishe hizi kawaid ili maisha yao mazima, kwa sababu katika zile sifa tatu za tauba ni azma, ndio sifa ya tatu, ni kukusudia kwamba hutorejea tena katika dhambi ulizokuwa nazo, na unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upate ulinzi kutoka kwake, na nia yako na dhamira yako hutorejea tena katika dhambi. Sasa tumeona kwamba tuwatajie maneno ya Bwana Mkubwa sallallahu alaihi wasallam ambayo tutatembea nayo katika maisha yetu, wale ambao waliojaliwa kuingia katika Ramadhani kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu ili kukoma katika yale ambao waliokuwa wakiyatenda. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema uhibu linasi ma tuhibu linafsika. Kitu cha kwanza Mtume anasema uhibu linasi ma tuhibu linafsika, wapendelee watu yale yanayopendelewa na nafsi yako. Wewe unapenda kitu kadhaa, basi na watu wapendelee hayo hayo unayopendelea wao. Ukishafikia hali hiyo, basi wewe ni Muislamu wa kisawasawa. Rawahu Bukhari. Kitu cha pili katika vile alivyosema Mtume katika zile qawaid, min husni lislami almar'i tarkuhu ma la yaanihi, katika uzuri wa tabia njema za Muislamu, maisha yako mazima katika tabia nzuri za maisha ya Muislamu, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuyaacha yale yasiyomhusu. Lile lisilokuhusu pita kando, jambo lisilokuhusu liachana nalo, utasalimika katika maisha yako. Lakini lile lisilokuhusu ukajitia emo, basi umepata hasara. Kitu cha tatu, na hadithi mpokelewa na Tirmidhi an Abi Huraira. Kitu cha tatu alichofundisha Mtume, izhadu fi dunya yuhibaka Allah wa azhadu fi ma aidi nasi yuhibaka nas. Ipe nyongo dunia, atakupenda Mwenyezi Mungu, na uyape nyongo yaliyomo katika mikono mwa watu, watakupenda watu. Kwa maana dunia ipe nyongo, sio kila kinachodhihirika ukitamani. Kwa maana jiepushe na vitu vizuri, usiibe. Wanawake wasiokuwa wako usiwataki, wanaume wasiokuwa wako usiwatake, usifanye utapeli. Umeepukana na umeipa nyongo dunia. Wewe unakwenda mstari ule ule wa Mungu na Mtume bila kwenda kipendopendo yamina wala shimal, unakwenda straight ukiifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaipa nyongo dunia, kisha unayapa nyongo yaliyomo katika mikono mwa watu. Hao watu utasalimika nao, utaishi kwa amani, kwa mapendo na kwa furaha, hutobughudhiwa, kwa sababu kwanza umeipa nyongo dunia na umeyapa nyongo yaliyomo katika mikono mwa watu. Upekepeke umeacha, kuchunguza chunguza umeacha, unakwenda sawa. Kitu cha mwisho Mtume akatufundisha katika zile kawaid, akasema alhalalu bayyin walharamu bayyin wa bainahuma umuru mutashabihati la ya'lamuha kathiru minan nas. Halali sanduku lake hili hapa, haramu sanduku lake liko hapa. Kati ya sanduku hili na sanduku hili hapa katikati kuna vitu vinavyoleta matatanisho, vinatatanisha.
Lakini watu wengi hawajui. Inaendelea hadithi, ili usalimike katika kujiepusha na hayo yanayotatanisha, vinavyotatanisha, ni afadhali uwe mbali kabisa. Mfano wako uwe kwa mfano, mtu ana shamba lake, baina ya shamba lake na shamba lingine kuna mpaka. Yeye ana mifugo yake na huku kuna mifugo yake, huku ana mazao yake na huku kuna mazao yao. Sasa anaogopa mbuzi wake au kondoo wake au ng'ombe wake wasichoropoki wakaenda kwenye shamba la mwingine. Anakuwa kefu, anakuwa mwangalifu, anaangalia wale mbuzi na kondoo wale kwenye shamba lake hilo hilo, kwa sababu kama watakwenda kwenye shamba la mwingine, wale kondoo au ng'ombe wakala mali ya watu, wakala basi, alafu yule bana akachinja yule ng'ombe au yule mbuzi, atakuwa amekula haram, kwa sababu mfugo wake uliiba. Sasa vile vinatatanisha tujiepushe navyo. Kwa mfano, watu wengi wanasema sigara haikukatazwa katika Qur'ani, bange haikukatazwa katika Qur'ani, mirungi haikukatazwa katika Qur'ani, lakini hivi vitu ni muharramati, tufanye vinatatanisha. Mtume anasema kwa sababu vinatatanisha, basi ili ujitengenezee mazingira mazuri ya dini yako, epukana navyo kabisa, kwa sababu vinatatanisha. Usiwi mvuta bange, usiwi mlevi wa sigara, wa haluma jar. Kwa hiyo hizi ndio kawaida alizofundisha Mtume. Kwa hiyo mimi hii zawadi nimeitoa kueleza hizi kawaida za Mtume kwa sababu kuna watu walivyoingia katika Ramadhani waliingia kwa nia. Nia yao ni kufanya tauba nasuha katika maisha yao, na nia yao ni kufunga Ramadhani kisawasawa. Kwa hiyo katika maisha yao wazifate hizi hadithi nne ambazo ndio roho za dunia, ndio kawaid dinia, ndio misingi ya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tuliyoyasema tuyafuate, mimi niliyesema na nyinyi. Tunamwomba taufiki kwa baraka za Ramadhani na kumi hili la mwisho tunalimalizia leo. Basi Mwenyezi Mungu atujalie kuwa watu wanaosikia maneno wanayafuata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.